Huenda Diamond anataka kukamilisha kabisa process za kumweka Zari kama mke wake ndani ya nyumba yake, kwa sababu kwa hiki ambacho amekiposti Zari kwenye Snapchat Jumapili hii ya leo inaonyesha ni kwamba amepewa tena pete nyingine. Hii inaweza kuwa ni pete ya tatu Diamond ameshawahi kumvisha Zari The Bosslady. Hii inaonekana ni mpya kabisa. Kuna muda aliwahi kuvishwa pete ya almasi ambayo ina kile kidude ambacho kinazungukwa na karati, kilikuwa cha blue, lakini this time kina rangi kama ya kijani hivi. Amepost katika Snapchat picha kadhaa, moja akaandika I love them huge, na kuna nyingine akaweka tu emoji ya pete. Kwa hiyo hiyo inazua maswali kwamba hii inakuwa ni pete nyingine tena, kwa nini Diamond amekuwa akimvalisha Zari pete nyingi nyingi pasipo kukamilisha process nzima ya uchumba, baadaye inakuwa ndoa kabisa. Lakini sicho tu ambacho amekiposti, inaonekana kwamba hivi karibuni ni kweli kabisa uhusiano wa hawa wawili ulikuwa umeingia mushkeli kidogo, kwa sababu alichokiandika hapa, ameandika kwamba the calm after the storm, yani utulivu baada ya dhoruba, akiwa anamaanisha kwamba hapo katikati kulikuwa kuna labda dhoruba ambayo lilikumba uhusiano wao. Hatuwezi kwenda mbali zaidi tu ya kuongea kile ambacho kilitokea, yani Hamisa kujifungua mtoto ambaye alimpa jina la Abdul Nasib, likiwa ni jina la babake na Diamond. Lakini pia ameandika me and mines and mines alone, yani kwamba Diamond ni wake yeye peke yake. Inaonekana kabisa kwamba Zari baada ya kuja Tanzania siku ya Jumamosi, basi amekuja kufight kwa ajili ya pendo lake kwa Diamond Platnumz na kuwapa onyo wanaommendea baba watoto wake wawili wakae mbali, kwa sababu Diamond ni wake mwenyewe peke yake. Bado swali linarudi pale pale kwamba kwa nini Diamond amekuwa akimvalisha pete nyingi nyingi Zari bila kukamilisha process nzima, kufanya ile sherehe kubwa kabisa ya ku engagement na baadaye ifuate ndoa. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi ya entertainment, lifestyle, fashion na mengine.